BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ingawa lengo ni kutimiza ahadi ya kuwawekea wajasiriamali mazingira bora ya kufanya biashara zao na pamoja na kutumia fedha nyingi katika kujenga masoko haya, lakini pia tuwawekee gharama hafifu ambazo watamudu kuzilipia. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ametoa agizo hilo katika hotuba yake ya ufunguzi wa soko jipya la Jumbi.
Jenga Mwanakwerekwe, tumejenga hapa Jumbi, tumejenga Chuini na sasa hivi ZSSF wanajenga Mombasa, lakini kuna vituo vya wafanyabiashara kadhaa katika mikoa yote. Matumaini yetu na matarajio yetu yametimia ya kuwawekea mazingira bora wafanyabiashara wakati wa kampeni. Lakini hatukuishia hapo. Tuliwaambia vile vile kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii nirejee niliyoyasema jana. Wafanyabiashara wote watakaokuwa humu wawekewe viwango vidogo vya malipo ili waweze kumudu kulipa.
Mheshimiwa Rais ameongeza kuwa serikali itawapatia mitaji ili waweze kufanya biashara zao kwa mujibu wa hadhi ya soko hilo.
Tuhakikishe kwamba wanapatiwa mitaji. Leo tunapozungumza hapa zaidi ya bilioni 96 zimetengwa. Mwanzo zilikuwa 31, mwaka huu wa fedha 46, lakini kuna marejesho katika ile ya awamu ya kwanza ambazo zinaendelea kutolewa. Karibu tutafikia bilioni 100. Nadhani tumeshafikia katika kuwawezesha wafanya biashara na wajasiriamali.
Awali wakati akimkaribisha Rais, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema yanayofanywa na uongozi wa Daktari Hussein ni majibu ya vitendo kwa wale waliombeza wakati akiingia madarakani.
Dhana ya awali wakati tunaingia madarakani, Mheshimiwa, walidhani hatutafanya jambo lolote chini ya uongozi wako. Sasa hivi wameona mambo makubwa sana yamefanyika zaidi ya malengo waliokuwa wanayategemea. Sasa suala linakuja, kwani huyu amekusudia kufika mpaka wapi kwenye maendeleo? Mheshimiwa Rais, hili ni jambo ambalo linaumisha vichwa vyao. Kila siku ukisema unafanya hili na hili, bado wanataka kujua ile destination yako ya mwisho katika miaka hii mitano ya awali ni wapi? Hii ndiyo shida. Lakini nataka niwaambie shughuli bado ndiyo inaanza.
Nao viongozi wa soko la Jumbi wamesema ni fahari na historia kwao katika uongozi wao kufanyika mambo makubwa ikiwemo ujenzi wa soko hilo, na wakiahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika uongozi wake.
Kwanza niseme kwamba nashukuru na toka niwe katibu mkuu at least kama ni miezi sita au saba hadi sasa. Jambo la faraja ni kwamba tuko vizuri na tunaendesha taasisi katika misingi imara. Hasa kwa hiki ambacho tumekipata, najua Soju inavyotajika sana, naamini tutakiendeleza sana sana. Kwa mfano, ile azma ya kuwa na uwakala tayari tumeshaitimiza katika ahadi zetu tatu ndani ya uongozi wangu. La pili ni swala zima la uwakala wa gari hizi za mizigo ambazo tumeahidi gari itatoka kwenye shambani bara na itaingia kwenye meli na itakuja hapa Jumbi. Sasa ndani ya soko hili tunakwenda kulitimiza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na la tatu na la mwisho ni lile la meli, Jua Soju kumiliki meli. Tumeanza leo wakala, tumemiliki alhamdulillah rabbil alamin. Mabenki haya tayari yote tushakuwa na uwakala na kesho kutwa utaona kwenye soko letu. Gari itafuata ya mzigo. Nalofuata ni meli, kwa sababu ni program tuna SP ambayo inatuongoza. Naamini hakuharibiki kitu. Dr. Mwinyi kasema kwamba yeye anafanya kwa vitendo na sisi tunafuata nyayo zake. Tuna SP inatuongoza, tutafanya kwa vitendo.
Ndani ya uongozi wangu, mara tulivyolipokea hili soko mwanzo tulikuwa kwenye hali mbaya sana, ambayo ilikuwa mazingira yalikuwa sio rafiki. Na nikiwa mwenyekiti, wafanyabiashara wameteseka sana, wamepoteza vitu vyao, wameharibikiwa vitu vyao, lakini wakaendelea kuwa wastahimilivu. Hilo Mwinyi akaliona na akatuambia, jamani, watu wa Jumbi nimewaona.
Kwa Kwa upande wa diwani na mmoja kati waanzilishi wa soko la muda wameielezea siku hii ya leo.
Shukuru Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa masoko yako vibaya sana, kwa sababu soko la Kwerekwe, soko la Mwanakwerekwe lilikuwa na hali mbaya, lilikuwa bovu, na baadaye wakenda kwenye soko la temporary. Soko la temporary ndo lilikuwa hali mbaya sana, kwa sababu soko la temporary lilikuwa na matope kwa kweli, na ndo wadi yangu mimi ilikuwa pale. Kila siku nikipata kesi kuhusu pale kwenye soko la Mwanakwerekwe. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na rais wetu kwa juhudi zake kubwa ya kuweza kujenga masoko haya, masoko ya kisasa, masoko ni mazuri, masoko ni ya 5 star.
Kusema kweli, furaha tulionayo wafanyakazi wa Jumbi ni furaha kubwa sana, kwa sababu tumetoka sehemu ambayo ni sehemu ya kufanyia kazi ya udhalili sana, na sasa hivi ndio hapa hapa umetuona tumekaa, tumestarehe, tunafanya kazi zetu kwa utulivu. Unaona, mwanzo ilikuwa kwa kipindi kama hichi cha mvua, inakuwa unatoka nyumbani unajifikiria, nikienda Jumbi sijui kuko hali gani.
Awali Mheshimiwa Rais na ujumbe wake wamepata nafasi ya kulikagua soko hilo lenye muundo wa G+2, yaani ghorofa mbili. Hafla hiyo adhimu imefanyika sokoni Jumbi, imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, akiwemo Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar, Comrade Dr. Mohamed Saidi Dimwa, Mwenezi Zanzibar Hamisi Mbeto Hamisi, Waziri wa TAMISEMI, viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama wakiongozwa na kamishna wa chuo cha mafunzo wajenzi wa soko hilo. Soko limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 24 za Kitanzania. Ufunguzi huo umepambwa na burudani mbalimbali, unakwenda sambamba na kuelekea maadhimisho ya miaka 4 ya uongozi wa awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Mwinyi, ukiwa na kauli mbiu ya miaka 4 kama miaka 400. Soko liko Jumbi, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.